Ni somo lingine, na leo njoo tusome namna gani tunafunga program, yani tunatengeneza setup. Setup ni nini? Setup ni mkoba ambao ndani yake inakuwa kuna mafaili ya program yako ambayo umeitengeneza au kuna program yako. Lengo lilikuwa ni kuishusha program kwenye sehemu inayotakiwa kwa user, lakini pia kuondosha matatizo ya sijui program haina security au haina nini haina nini, kwa sababu haijaingia kwenye system huko. Hapo natakiwa utengeneze setup. Hilo somo tumelifunza, tutatoa hapa si leo kiufupi, kwa sababu somo hili inaonekana kuna lazima tuelezee tena, alafu tutatoa somo full baada ya somo hili linalokuja au katika masomo yanayokuja. Nini kinahitajika? Hii program angalia hapa ilipo. Nikirun sasa hivi hii program inaweza kuchukua link kutoka kwenye picha, si ndio? Ya tumetengeneza wenyewe. Nikimwambia copy as a path, hii picha ndani ina link. Tunataka hii link tuipate. Kwa nitakuja hapa nitaambia nini? Nitaambia paste. Nikija hapa nika paste hii link, nikimwambia okay, utakuta link ya picha imekuja hapa. Kwa hiyo uwezo wa kufanyaje? Wa kui-open. Tumeona ile tukio. Hii link akafanyaje? Akaifungua kwenye tunaita nini? Browser. Na hii of course picha yote maana yake yenye image yenye link una uwezo wa kufanyaje? Una uwezo wa kupata link yake. Kwa mfano naweza nikaja hapa nika download picha nyingine yote. Picha ziko nyingi hapa. Kwa mfano picha hii hapa, umeona? Nataka hii link yake. Nikimwambia hii picha nisavie ili nipate hiyo link yake, nikaisave kwa mfano, nimeisave ile picha. Nikaja kwenye download, nikamwambia nichukulie hii picha as a path, nikaileta kwenye program yetu hapa, nikapaste picha, utakuta link yake inafanyaje? Imekuja hapa, imeandikwa sijui Contoso, umeona? Nikimwambia open, atatufungulia hii link ya Contoso. Utakuta katufungulia hii link ambayo inamhusu nani? Microsoft. Hata hapa hii picha ukiitazama inamhusu Microsoft. Okay. Sio somo letu. Somo liko wapi? Somo liko kwenye hii program sasa hivi. Kama nitaituma hii program iko wapi? Acha nitume kwenye kompyuta yangu. Mimi nitaituma kwenye laptop uone nini kinatokea. Utakuta program ya hapa njoo tu run. Nitaambia run. Nitaambia run. Katika matatizo ambayo utaondokana nayo baada ya kutengeneza setup ni haya ya kuulizwa maswali, kwa sababu inakuwa program imeingia kwenye system. Na program inapoingia kwenye system maana yake wewe kama user ndio umeingiza. Kwa maana yake Microsoft au Windows haina haja tena kuuliza wewe bwana hiyo program unaiamini au huiamini wakati wewe ndio umeifanyia installation. Okay. Nini changamoto iko wapi? Nikija hapa nikamwambia copy hii picha as a path, nikija hapa nikaipaste, nikasema ni run, program itakatika. Hamna kinachoendelea. Kwa nini imekatika? Kwa sababu program ya Teresa haiko kwenye laptop. Yaani ukifungua hii laptop ukaingia kwenye folder la C tuliposema kuwa utaenda kuangalia program ya Teresa kwenye program files, tafuta kwenye T, hakuna program ya Teresa. Hapa kuna TechSmith, chini yake ilibidi je Teresa, si ndio? Haiko. Sasa ina maana gani hii Tesseract nakusudia? Sasa ina maana gani? Maana hivi inatakiwa hii program humu pia ishushwe. Okay, unawezaje kumwambia user shusha program fulani wakati user haelewi mambo hayo? Hayo mambo unajua wewe. Sasa somo la leo ndio linahusu mambo hayo. Linahusu nini? Twende kwenye somo. Unawezaje kutengeneza program ambayo inakuwa iko full, ikishuka kwa user inashuka na mafaili yote ambayo inahitajika? Ndio somo hili. Okay, sasa katika somo hili tutajifunza kitu kimoja. Nini? Unapotengeneza program ikawa inatumia mafaili kutoka nje, unatakiwa hayo mafaili pia uyatume kwa user kama yatakuwa kwa user hayako. Ndio nini? Kuna program ngapi ukishusha zinakuambia bwana labda net frame kadhaa hauna au haipo kwenye kompyuta yako, yani huna. Au ukishusha program ya Adobe utakuta wanakushushia zile program kibao, zile kuna kodi fulani wanakushushia kibao. Zile kodi zinahusu nini? Zinahusu ili kompyuta yako ifanye kazi vizuri au ili ile program ifanye kazi vizuri itahitaji yale mafaili. Program zingine ukishusha atakwambia sijui kuna faili gani .dll limekosekana. Kwa hiyo lazima mafaili yako yote uyatume kwa user ili iwe rahisi kwa yeye kuyatumia. Sasa njia nyepesi ya kutuma faili yote kwa wakati mmoja ndio tunatumia kitu kinaitwa setup. Kwa sababu user hawezi kufanya kazi hiyo, kwa sababu yeye hajui anaweka wapi ya mafaili, kwanza anafanya kazi gani, kwanza ni ya nini, umeelewa? Njoo tutengeneze setup. Okay, njoo sasa tutengeneze setup. Tutatumia Smart Installer. Itafute mtandaoni. Of course kwa sasa hivi mtandaoni uipati, Na tukishare sisi, muda mwingine Google analeta kesi. Kama utahitaji tu comment kule kwenye group, sisi tupo kwenye masomo ya Python kwenye WhatsApp kule comment, tutatuma link kwenye WhatsApp kwa maana utadownload huko. Upo. Tutajaribu kuiweka hapa, lakini kama itafutwa kwa sababu YouTube hawapendi kuweka linki mbalimbali, utaikuta kule. Okay, njoo tengeneze program. Kwa hapa nitaandika kitu cha mwanzo ni nitaandika jina la program, jina la product yangu ambayo tuliita ni paper. Kwa maana tunakusudia hii program iwe na uwezo wa kufungua linki za picha mbalimbali kama tulivyoona. Version yake hiyo hiyo, kampuni itakuwa ni NK, na website unaweza kuweka channel yako kama una channel, kama una nini. Mimi nitaweka kampuni yangu hapa, nitaweka channel yangu. Kwenye email sitaweka email, mimi nitaweka kitu kinaitwa nini? HTTPS, nitaweka namba yangu ya WhatsApp, nitaambia word me, mtu anaweza kunitumia ujumbe moja kwa moja. Setup itakaa wapi? Setup itakaa huku mwisho. Tutaita link setup, jina lake ni hilo, itakuwa imeseviwa kwenye document. Umeona? Ita jina hilo hilo, ita ni link, tunaita link ni paper ili user ajue hii ni setup ya nini. Link open. Hatufanyi kitu chochote hapa kwenye mafaili. Hapa sasa ndo sehemu muhimu, atakuwa uwe makini. Ikoje? Hapa ingiza mafaili yako yote na weka yanaenda wapi, yani unataka yaende wapi. Mimi sasa hivi hapa katika programu yangu hii tuna mafaili zaidi ya moja, alafu kuna kimbembe tumekutana nacho. Hii program ili ifanye kazi, tumeona katika setting yake lazima tuweke environment. Environment ndio nini? Lazima uje hapa uweke variable zinazohusu system hapa kwenye path. Tena sio sehemu yote, ingekuwa sehemu yote simple, lazima uje kuweka hapa. Sasa kusema lazima nije kuweka hapa, kuna kesi upo. Kesi yake nini? Kesi yake ikoje? Iko hivi. Hapa kuna njia mbili ambazo zinatumika kwenye kuandika data eneo hili, kuandika hizi link, kwa sababu atakuwa wewe user of course computer yako huwezi kuishika, kwa natakiwa setup yako ndio imalize kila kitu. Sasa hapa code unaandikaje? Upo Hapo unaweza ukaandika kupitia registry, reg editor. Sema tatizo la registry, ukitumia registry anakuja ana overwrite path, ndio nini? Yaani akija hapa anafuta vyote, anaweka path yako ya mwisho. Kwa program of course itafanya kazi kwa sababu path yako imewekwa, lakini user atapata tabu, kuna baadhi ya programs zitakuwa zimefutwa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ni changamoto ya mwanzo kwa mfumo huo kutumia registry ikawa haifai. Kwa hiyo ikabidi tutumie nini? Itabidi tutumie PowerShell tutengeneze kodi ambayo itaturuhusu kuja kuongeza kitu hapa pasina kufuta vilivyopo. Tutatumia kodi inaitwa setx. Kodi yake hapo sitaiweka wapi? Kama tulivyosema kodi mbalimbali utazikuta camp. Kwa tu comment kule tutakuweka, tutaziweka hizo kodi mbalimbali tutaziweka kule kwenye camp. Ama we kwenye Facebook hapa kwenye YouTube sisi tutaweka, tutajaribu kuweka. Kama haijafutwa heri kwako, kama haijafutwa, kama itafutwa basi tufuate kule. Sisi tulitumia njia gani kusolve tatizo hili? Tulitumia kodi inaitwa tulitumia kodi hapa. Hii ni kodi ya batch file kawaida. Fungua batch file, andika set x kisha path, kisha weka alama za hizi za asilimia path, kisha weka link yako ya kuja pale. Kwa sababu natakiwa hii ni program telesa, lazima iwepo kwenye environment. Kodi hii itapelekwa kwenye nini? Environment. Toa ipause usiweke, kwa sababu kwa user elewi. Kwa maana anatakiwa kodi ifanye kazi automatically pasina haja kuulizwa user. Kwa hii kodi itaingiza hii tesseract katika environment huko, Ila kuna changamoto moja. Kama katika environment ya user kuna kodi, kuna link ambayo ni ndefu kiasi cha kufikia herufi 1024, hiyo link itakatwa. Sijajua kwa nini wamefanya hivyo, lakini kodi inafanya hivyo. Lakini kwa uchunguzi wa haraka hakuna link ambayo inafika herufi 1024. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Tatizo hilo ni mara chache kutokea. Ni mara chache kutokea. Kwa hiyo tengeneza kodi tumemaliza. Kwa maana tutatumia faili hili, tutalitumia kwenye kuseti variable. Upo Tumemaliza hapo, kesi hii imeisha. Acha tuhakikishe je kodi iko sawa pale kwenye SJK, ile pause bado ipo. Suppose ikiwepo itatukwamisha, user hawezi kusema kuendelea pale. Utakiwi kumuuliza user kupitia CMD aelewi, ule ukuta mweusi user anauogopaga. Upo? Okay, kwa sababu swali hili hii ni batch file, kwa maana natumia CMD. Okay. Nini kinachofuata?
Chengine ni hiki hapa. Katika kuweka mafaili kuna njia mbili. Mafaili ndio nini? Kuiweka ile program, kwa sababu tunahitaji program iwepo. Hii program ya Tesseract tumeona ina setup yake, si ndio? Lakini sisi hatukushauri uweke setup. Kwa nini? Kwa sababu setup itahitaji internet. User huwezi ukajua kama ana internet au hana. Kwa atafanya program yako ionekane nini, haina faida. Pamoja kuwa link inahitaji kufunguliwa kwa internet, lakini hujui sengine mwingine anataka linki akaziingize tu kwenye program fulani baadaye atumie. Upo hapa kuna njia mbili. Njia ya mwanzo ni kutuma hii program setup yake, i-download ifunge kwenye program yako. Kwa maana yake baada ya setup kumalizika, hiyo program itaraniwa. Kwa user ata install program mbili kwa wakati mmoja. Kwa nini? Kwa sababu program hizo zinahitajika katika program yako, tumezungumzia katika introduction. Mafaili yako yote ambayo unahitaji katika program yako lazima uyaweke upo kwenye program, kwenye setup, ili yaende, ili program yako ifanye kazi kama inavyohitajika. Program yetu inahitaji ili faili la Tesseract, inahitaji program hii ya Tesseract iliyopo ndani na mafaili yake. Kwa setup yake iweke, lakini setup changamoto ipo kwenye huenda ikawa user hana internet, kwa atashindwa kudownload. Kwa nini njia mzuri? Njia mzuri ambayo mimi naiona nyepesi, madam program haina vitu vingi, haihitaji setup kwenye sijui register kwenye nini, wewe chukua hii program folder lake ili litume kama lilivyo. Kwa maana yake user atashusha kila kitu offline na program itafanya kazi. Kwa mimi nitacopy ile faili, ila sasa wakati kulichukua liingize kwenye file, kwenye folder ndani ya folder. Yaani maana yake fungua folder jipya, weka hilo folder ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu hii program inapokuja kuchukua ili folder la nje inakuwa ilioni ili. Inaliona folder la ndani. Upo eh? Ili usije ukakosea. Kwa tumemaliza, utaandaa mafaili yako. Nimeshaandaa mafaili yangu hapa, lakini pia usisahau icon iko wapi, utaandaa na icon yako iko wapi. Okay, njoo sasa tuweke vitu ambavyo tunavihitaji. Mimi nitakuja hapa nitaambia katika mafaili nahitaji faili kwanza, nahitaji ile faili la path ambayo lipo kwenye desktop. Hili faili la path ambayo linafanya kazi ya kufanyaje, ya kuset environment. Ili faili tunalihitaji, mwambie okay, hii ni source tu. Litashushwa wapi ile faili? Ili faili sisi hatuta, of course tutalishusha kule kwenye programu yetu, lakini linatumika mara moja tu wakati program inapofanyaje, inapomaliza kushuka. Kwa hiyo acha hivyo hivyo, mwambie okay. Chengine nini? Mwambie atuletee icon. Sio icon, kwanza atuletee program yetu hii ya link. Hii program ya link iko wapi? Iko hapo hapo pia kwenye desktop, kwenye open link up, kwenye dist program ni hapo. Mwambie open. Kwa programu hiyo pia ataleta iweke hapo, pia itashuka katika programu yetu kwenye folder letu. Kisha tutahitaji icon. Njoo hapo pale pale kuna icon pale tuliweka. Icon kubwa, achana icon hii ya application. Kuna icon kubwa ambazo ndo zinakaa hapa kwenye desktop hizi unazoziona hapa hizi. Hizi ni icon kubwa hizi. Tofauti na hizo ambazo tumezitengeneza sisi hivi karibuni. Kwa hiyo hapa icon kubwa, mwambie open. Kwa hiyo itakuwa ni hii imeandikwa dot icon, dot icon maana yake ni ndogo, hatuhitaji. Tunataka iandike PNG. Sasa PNG maana yake ni kubwa. PNG itakuwa hii hapa vizuri. Kwa icon kubwa hapa imeandikwa .png, mwambie okay, tumeweka vizuri. Okay, nini chengine? Njoo sasa tuweke na mafaili yale ya lile ili folder tuliingizie hapo. Kwa mwambie tuingizie, bonyeza folder, tuingizie folder. Njoo kwenye desktop, mwambie mafaili. Select ile folder la juu, mwambie okay, ataingiza haya mafaili. Sasa take care, haya mafaili yanaenda wapi? Tumesema haya mafaili yanatakiwa yaje kwenye program files, program file hapa. Kisha atengeneze folder linaitwa nini? Tech. Ndani yake ndo kuna mafaili, ambapo kwa folder sasa hapa tushalitengeneza. Kwa maana tunatakiwa tuweke wapi? Tu select lije hapa. Tunafanyaje kuselect? Mwambie hapa kaandika install path. Install path ni nini? Maana yake path inahusu program yako. Hapa ni tofauti ya use program yako. Hapo mwambie tunataka hili faili hili folder liende kwenye program files. Take care, kuna program file ya kawaida maana yake ni 32, bit 32. Program yetu inatakiwa ikakaa kwenye bit ngapi? 64 kama ni kompyuta 64 na 32 kama ni kompyuta ni ngapi? 32. Wow. Hapo kuna changamoto eti. No problem, una uwezo wa kuweka kwenye bit 32, kwa program itashushwa kwenye bit 32. Kwa maana yake wewe baadaye utaweka nini? Path ya environment inaenda kwenye bit 32. Lakini kwa sasa hivi kompyuta nyingi ni bit 30, lakini kwa sasa hivi kompyuta nyingi ni bit 64. Kwa hiyo mwambie 64. Bit 64 ndio nini? Maana yake ndio ile program file. Hapa akakwambia ataingiza kwenye program file kisha atafungua mafolda ya path yako. Usifanye hivi, kwanza utapata error. Futa hii.
Mwambie no, sisi tunataka ukifika hapa kwenye program files tuwekee hilo folder la nini, la Tesseract. Utakuta hapa kaandika program file Tesseract folder, kisha ateka yale mafaili ndani. Kwa hapa na kuwa umeshinda. Tumemaliza? Yes, mwambie okay. Usisahau kuweka tiki ya uninstall katika kila faili unaloingiza ili iwe na uwezekano user anapolitoa litoke. Kuna wengine wanacheza trick, anapofuta anaacha folder lake ndani ya program ya user ili siku nyingine akishusha tena program imwambie wewe inaonekana uliwahi kutumia program yetu. Inatokea mara nyingi, kuna baadhi ya program sijui ndio unajifanya mjanja, unataka kuzicrack, unaishusha, unaitoa, ukishusha tena kwambia bwana wewe ushatumia muda wako bwana, usipate taabu bwana. Kwani mimi sikujui au? Unashangaa huyu kanijuaje? Wakati mimi niliitoa kwa sababu kuna vitu viliachwa na mtengenezaji program ndani ya kompyuta. Huko eh? Kwa nini? Kwa sababu hajaweka tiki kwenye uninstall. Ndio nini? Yaani maana kitu kija hapo kuna uninstall, ukitoa tiki maana yake ile folder hata kama user ata uninstall program, ile folder hii file itabaki kwenye kompyuta yake. Kwa mimi naweza kulitumia baadaye kujua kama huyu mtu aliwahi kushusha program yangu au hajawahi. Okay, tuachane na hiyo. Sehemu ngumu iko wapi? Hapa hakuna sehemu ngumu, tushamaliza. Kuna requirement. Requirement hii kwa vile tunafungua environment huenda ikatusumbua, mwambie atuwekee achukue permission kutoka kwa administrator. Pamoja kwa sio lazima kwa sababu hii code haihitaji administrator. Kwa hiyo unaweza ukaacha tu kawaida. Hakuna administrator. Hapa tufanye kitu. Destination path, program yako itakuwa hapo. Kuna program files, company name, kisha program. Upo eh? Kwa maana yake itakuwa ni 32. Ukitaka 64 utaweka 64. Program hii ni ya kawaida, hata 32 inafanya kazi. Kuna kitu kinaitwa enforce path, maana yake mtu haruhusiwi kubadilisha. Ama hii sasa hivi maana anaruhusiwa kufanyaje kubadilisha. Hii hapa ituhusu. Njoo hapa kwenye hii pia ituhusu, achana nayo. Kwenye hapa kwenye nani lazima uweke hapa, ndio sehemu ya kutengeneza hii icon. Kwa hapa njoo tuweke icon ya desktop, tutawaambia tuweke icon kwenye desktop. Umeona hapo unachagua nataka uweke wapi. Mimi nataka niweke kwenye desktop ili program ionekane. Kwa hapo unaweza ukaja ukaiseti kwenye quick launch, unaweza ukaiset kwenye program group, kwenye start menu. Start menu maana yake mtu anapobonyeza hii sehemu program yako itaikuta hapa. Kwa hiyo ni vizuri pia kwenye start menu kuiweka. Kwa tutaweka kwenye desktop. Okay, jina lake itakuwaje? Mwambie product name. Product name yake ni paper link, kwa itachukua jina la program. File yenyewe iko wapi? File yenyewe hapa sisi tunalihitaji ni ile hapa .ico, sio hii. Ile pale ilikuwa inaitwa ink.ico. Hii nini? Hii si hatuhitaji, sisi tunahitaji kaweka mwisho ni hapa vizuri. Kwa hiyo itakuwa ndo icon yetu. Start in program yetu iko wapi? Ni install path, kwa maana itatokea hapa. Angalia tumekosea, icon file iko hapa. Icon file hapa nataka tuweke program ambayo itafunguliwa baada ya mtu kubonyeza icon. Kwa baada ya kubonyeza mara mbili hapa unafungua program. Kwa program utaweka hapa. Hapa sio muhimu. Njoo hapa weka start in ambayo itakuwa ni program nini wanaita install path. Kisha hapa kuna comment, kama kuna comment yoyote unataka comment gani, yani user akiweka mouse nini kinaonekana. Of course ni program product name. Kisha hapa weka hiyo icon. Icon ambayo tumeiona iko wapi? Icon iko hapa chini. Mwambie okay. Mwambie okay. Kwenye setting tumemaliza. Kwa hapa tumeweka shortcut moja. Unaweza kuweka shortcut ya PC. Hapa tumeweka shortcut ya desktop. Utaiona. Pia kuna registry, hapa kuna code na hapa kuna code. Tushamaliza kifupi. Shuka chini kwenye uninstall, maana yake ruhusu program zako zote zi uninstall. Mtu anapo uninstall unaweza kumwambia okay install, nitembelee ili kujua kwa nini ka uninstall, lakini sio lazima. Kwa mafaili yangu hapa nimemaliza. Katika setup kuna kitu tumekosea. Unajua nini? Tulipokosea ni kwamba wakati hii program tumeweka lile file la command hatujakuja kulirun. File lako la cmd, lile file la path tuliweka, bali tulirun hapa. Kwa njoo hapa ambia tuingize ile file ili tulirun. File gani? Ilikuwa ni hii batch file. Kwa unaweza ukaita application, ni application of course. Hamna chochote ambacho kinachoendelea. Mwambie after. Yani baada ya program kushuka ndo arani hili file. Upo ili asija kukwambia hiyo path hatujaiona au tumeiona ulifanya hivi ikawa hivi. Upo. Mwambie okay. Wakati anafanya hiyo kazi unaweza kumwambia wait mpaka amalize, na unaweza kumwambia afanye mambo yake. Ila ni vizuri kumwambia wait ili user ajue nini kinaendelea. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tumekisahau kwenye program. Kwa hiyo tutaifunga tena.
Okay, tumemaliza kutengeneza setup, njoo tuiangalie, tuihamishe, tuipeleke kwenye kompyuta nyingine ili tuitumie. Mimi nitaituma kwenye laptop. Setup iko wapi? Setup yetu inaitwa Paper Link Open hapa. Mimi nitaicopy, nitamwambia hii nitumie kwenye laptop, nitaiweka hapa, nitaiweka hapa. Laptop hii hapo na program yetu hii hapa. Njoo tuirun, njoo tuishushe. Uelewe nini maana setup. Kama bado hujaelewa setup utaelewa hapa. Okay. Mwambie yes. Utakuta imekuja hapa swali ili hii ujumbe unakuja kwa sababu sijajisajili, sio tatizo. Utakuta hapa inakuja inaitwa wizard, setup wizard. Mwambie next. Hapa kama utakuwa umeandika maneno yako yanahusu hii program inahusu nini, yatakuja hapa. Kama ulitumia kitu chochote unaweza kuweka hapa, lakini hapa ni sehemu ya makubaliano na leseni ndio yanakaa hapa. Si hatuna leseni wala hatuna makubaliano yote. Next. Hapa atakuonyesha program yako itashuka wapi. Kwa program yetu itashuka kwenye bit 32. Upo, mwambie next. Hapa atakuwekea ile icon ambayo tulitengeneza. Mwambie next. Mwisho mwambie install. Ata install, alafu mwisho atatusetia ile environment ili ifanye kazi. Upo, Program kamaliza. Inatakiwa nini? Inatakiwa kama setup tumefanya sawa, maana settings zote ziko sawa sasa hivi. Itabidi program, inatakiwa program ifanye kazi. Tumeweka tiki kwa program itawashwa baada ya hapo, kwa program anaiwasha na kweli program imewashwa. Okay, njoo tuchukue picha tuangalie, je, inafanya kazi. Copy as a path. Hii ni Windows 10, lazima ubonyeze shift ili kupata copy as a path. Copy as a path. Tutaipaste hapa, mwambie paste. Tutaambia okay. Program imepotea. Kupotea inamaanisha kuna kitu hakijakaa sawa. Kitu gani? Njoo tuangalie. Nitaingia kwenye environment. Mara nyingi hapa itakuwa ni environment, system, environment path. Kwenye environment kodi yetu imekuja. Kwa hapa hakuna tatizo. Kwa tatizo liko wapi? Tatizo litakuwa liko kwenye yale mafaili, labda tuliseti vibaya. Program files, file inaitwa Tesseract. Tesseract pia hapa ipo. Kwa hakuna tatizo kama kodi setup ziko sawa. Sijajua kwa nini imezimika. Njoo tuirun tena, mwambie tufungulie program. Program ile iko wapi? Link yake, file yake ile hapo. Hii picha kwa vile hatujaandaa kwa ajili kama ni icon, kwa muda mwingine inatokea karatasi cheupe hakieleweki, sio tatizo. Njoo tuchukue copy the path. One. Vizuri. Kumbe ilibidi tuikate afu tuifungue upya. Okay. Sasa hivi utakuta imefanyaje? Imesoma. Wakati mwanzoni ilikuwa ifanyaje? Haisomi. Kwa nini imesoma? Kwa sababu settings zimetimia. Mwambie open. Utakuta katufungulia kwa program inafanya kazi. Kwa mfumo inamaanisha program hii sasa hivi una uwezo wa kuishusha kwenye kompyuta yote ikafanya kazi ya kuchukua maneno kutoka kwenye picha. Nini? Kuchukua linki kutoka kwenye picha. Ni program imetimia. Tukija hapa tukatafuta picha yote ambayo ina link, niambie image with link kwa mfano. Tuchukue picha hii hapa ina link, mimi na imeandikwa HTTP kitu gani? Mwambie right click save as, nitabonyeza shift kisha tuambie copy as a path. Tunatarajia programu yetu ifanye kazi. Yaani hii link isome hapa na ituletee hii picha isome hapa na ituletee yale maneno. Vizuri, link imeletwa, maana yake nikibonyeza open atatufungulia hii link. Hii ni NK na tunalenga wewe uwe modern professional. Masomo ya coding yanakupa tabu, jaza fomu, njoo uimarike. Asanteni. Kuna shindano tumelitoa. Tunataka mtu awe na uwezo wa kuchukua namba za Visa card, namba za Visa card. Yaani ukija hapo kwenye, hata tufunge hii laptop, tushaona namna gani tutengeneza setup. Tengeneza setup yako sasa hivi. Tengeneza kifupi, ushakuwa developer, fanya vitu ambavyo ni kueleweka. Upo, usitengeneze tu program ili mradi. Tengeneza program ambayo unahisi watu wana matatizo nayo. Kaa chini, kesha, kukulika, garagara, mwisho wa siku kitoke kitu ambacho kinafanyaje? Kinaeleweka, watu watasema huyu bwana katutengenezea kitu, tunamshukuru. Okay, mimi nitaonesha shindano letu ni nini hivi sasa. Nitatoa hii shindano letu. Angalia, hii ni kadi ya benki. Hii ni CRDB Bank.
Tunataka kutengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua hizi namba. Kwa sababu kuna kipindi kuna sehemu unatakiwa uziandike hizi namba ili kufanya malipo, kwa mfano online lazima uandike hizi namba. Sasa kuziandika hizi muda mwingine mtu anakosea, upo eh? Kwa kutengeneza program ambayo itakuwa na uwezo wa kuchukua hizi namba automatically. Na hii itasaidia nini? Voucher, kuna watu wengi wanakosea kuandika voucher. Yeye atakwangua tu ile voucher, baada ya kukwangua programu yako itakuwa na uwezo wa kufanyaje? Kuipiga picha ile voucher na kuchukua zile namba za voucher. Kwa maana inakuwa tena hamna makosa. Setup ya programu yetu hii tuliyotengeneza ya kuchukua linki tutaiweka huko chini, na pia tutaweka pia faili lake la code. Wana NK, tumia hiyo program tuambie unakuta kuna bug gani. Hii ni NK. Asanteni.